Hizi ni miguu za ng'ombe. Hata unaweza ona na zina move kweli.
Hataki kutuonyesha sura yake. Kama hata ni aibu,
Kama unaona ni aibu basi you can walk out and go.
unafaa at least unaongea. Sawa? Sally. Sasa wametoka ameenda wapi? Hmm?
Kipi mimi nashangaa mbona atoke naende amefungua place.
Sally. Sally. Eh?
Sally.
Sally.
Sasa unafikiria okay, acha nimuulize kwa swali hapa hivi kama ataniongelesha. Sally, umejua acha nikwambie kitu. Yeah, nilikuwa kwa group yako na sikatai. Na niliamua kutoka. Na mimi nashangaa ni kwa nini sijui unafurahia ukipitia miguu kama hizi. Of course mimi nafurahia na but sijui nini inakufanya mpaka uvumilie kukaa na miguu kama hizi. Which unajua tu si kitu poa. Nashangaa kitu kingine, mbona sijui uonangi hata aibu ama haya ama haya. Like mbona usiamue tu kurudisha vitu za Obinna, urudishie mama mboga pesa zake na ukue sawa. Aya, kitu ingine saizi tumekuja hapa hivi.
Lakini mbona hataki tufungue?
Mimi ndio nashangaa. Sawa, tumekuja hapa kitu ingine, tumekuja ku confirm kama uko na miguu. Acha nikwambie tu kweli, mimi nimekuja ku confirm kama uko na miguu. Sijakuja kusaidia na chochote. Na pia unanipatia furaha sana time tunajaribu kuongelesha at least usaidike na wewe umenyamaza. Mjue ni furaha kwangu tu sana juu nafurahia sana ukiendelea kukaa venye uko hivi saa hii. Unaona? Hiyo ni furaha kwangu. So ni juu yako wewe mwenyewe sasa. Kama unafurahi kukaa hivi, endelea kunyamaza. Kama una feel like unaweza saidika ama huyu pia anahitaji msaada kweli.
Hmm?
Juu si nilisikia akipatia Obinna mkono ati tushindane.
Hmm.
Sasa sidhani kama anaweza kuwa anahitaji msaada. So ni wewe mwenyewe uta choose uongee usaidike ama punishment ziendelee. Because mimi naweza furahia hata naweza advise Obinna tena afanye kitu kingine hata kuweke mkia tena ya ng'ombe at least ikusaidia eh.
So, Richie, mimi sioni haja ya kuongelesha mtu mwenye hataki kutuonyesha sura yake. Kama hata ni aibu,
Kama unaona ni aibu basi you can walk out and go.
unafaa at least unaongea. Sawa? Sally. Nataka
Huyu mzee ametoka nje saa hii.
Ruby. Shit. Ruby. Ruby.
Kwa tulikuwa hapa na nani? Tulikuwa hapa na nani?
Ruby. Ruby. Are you Ruby ama ni Sally? One thing. And I rebuke you in the name of Jesus.
Si mwataka kuona miguu.
I rebuke you in the name of Jesus. Are you Ruby ama ni Sally?
Mbona uongea wewe umenyamaza kuongea? Wewe. Si ni wewe nauliza?
Sijanyamaza kuongea juu nakuogopa sawa?
Are you Ruby ama ni Sally? Si Sally alikuwa miguu. Si tumekuwa naye hapa Sally.
Sisi tumeongeleshana hapa hivi saa hii.
Mbona unacheka?
Hey.
Unacheka mbona? Eh? Unacheka mbona?
Nini inakufurahisha? Like at least wewe unaweza ongeza ndio.
Hey.
Ruby.
Ruby.
Nini nakuchekesha Ruby?
Si niko na furaha.
Uko na furaha nini?
Uko na furaha yani?
Si at least niko na new look.
Tumekuwa na wewe hapa saa hii. Unakuja aje hapa?
Haya basi hiyo ni kitendawili mjijazie. Mimi hamfai kuniuliza maswali kama hayo. Ati yao imekuwa. Mjijazie.
You are talking like Sally. You are not Ruby.
Lakini wala hiyo sawa.
Wewe si Ruby.
Huyu si Ruby. Of course sasa hatuwezi
Haya, enda mwende kwa ule mganga wenu basi.
So, iko hivi.
Mwende kwa mganga wenu awaambie basi. Mbona hakuwaambia mkikuja?
So, let me talk you to this.
Mbona angewaambia?
You are Sally. You are Sally.
huyu ni Sally wala.
You are Sally. Let me address you. Mimi hakuna siku mapepo yatanivamia makitu chochote. Na I rebuke in the name of Jesus. Sawa? I know you are Sally, ni sura umebadilisha.
Haya.
Sawa?
Tumezoea hiyo game yako sawa?
Game gani? Si mko na mganga wenu basi, si
Umebadilisha sura. Mimi nimezoea.
Kujifanya na nini sasa? Hakuna haja tuende kwa mganga, tumeshajua ni wewe ni
angewaeleza.
So, Richie, tutoke hapa.
Sally.
Twende.
Nini sasa ni nini anafurahi kucheka?
Let's go. Let's go. Let's go.
Wewe unaona nini kwamba
Wewe umefungwa mdomo na nini? Si umekuwa ukiongea mingi?
Let's go, let's go bro. Twende, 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 bro. Let's go. My camera person.
shida hapa?
Twende hapa.
Wewe
Until Sally, the moment utarudisha sura yako na amua kuongea na mimi, I'll be here to talk to you.
na uogope Mungu utasaidia sawa?
Sawa? I know you are Sally, but mimi ni ya Ruby. Ruby haongeangi hivyo na hachekangi hivyo kwa dharau. Let's go.
Cheka cheka kama mwenda peke yake.
Ati mganga. Ai jamani.
Hello guys, so I think umeona venye hiyo ilienda, so that's the time nimetembelea Sally na umeona cha kimekuwa. So I don't know what's happening. Nashindwa na the time nazidi kuelewa, the time nazidi kuwa more and more confused. So Obinna kwa hapa ameniita akaniambia, "Levyne, kuja hapa. The reason I straight kwenda huko ni hii na hii, but nataka waeleze nyinyi mjue what happened." So guys, msitoke kwanza, sikia chenye Obinna atasema hapa, then you'll be able to understand what happened. Obinna, mambo vipi?
Yes bro. Mi niko mzima. Kwanza nawashukuru fans kwa kuwa hapo na nawashukuru wote kwa kusupport ambayo tuna maisha ambayo tunapitia. Kingine ni kwamba nina uhondo hapa, ndio maana nimekuja kuambia ukweli ambao unatendeka. Mi nisingelifika pale na nisingelisema kitu chochote kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwa Sally. Ya maanake nimekuwa silent for some days na najua kile ambacho mimi nafanya. Yeah. Na nisingemruhusu pia Ramsey kwenda mahali pale popote, lakini maanake yeye tulikuwa tuliambatana naye kwa kwenda kumchagulia basi Sally kichapo ambacho itachapwa kwa kila mara na wakati. Uelewa? Kingine ambacho nitasema ya nimeona amechanganya watu sana. Maanake hataki ajionyeshe basi ameanza kushindwa. Ni hivyo, ni hivyo kabisa.
So mwenye tulienda kumuona huko alikuwa Sally ama hakuwa Sally?
Okay, mimi nitasema kiukweli alikuwa Sally, lakini ile hapo anataka kila mtu ajue ambaye kile ambacho kinatendeka wajue. Ni ile alikuwa anaficha, anajaribu kuonyesha basi picha za watu wengine. Hata sio Sally mwenyewe amecheza na nyinyi. Sio Sally kabisa, yule mtu ambaye amecheza na nyinyi ni daktari wake. Maanake mimi nilikuwa nisha alikuwa mganga ndiye alicheza na yeye.
So alikuwa mganga.
Alicheza na nyinyi katika mkiwa kwa kamera, unaona. So mngeweza kumnotice, lakini alikuwa rafu za Ruby acheka cheka hiyo. Ruby acheka chekangi hivyo hivyo bro. Ruby yeye basi mwenyewe mtulivu. Hata mkiona basi tabia ni za alidhihirisha tabia zenyewe za Sally. Na mimi sina kiukweli pia. Wewe mimi nitakuongelesha mara kadhaa Sally. Jitokeze alafu jisalimishe tuseme basi mimi nishashindwa. Maanake hizi vita vikali, hicho kidogo tu kionjo. Kingine kinakuja ambacho ni cha butua. Kitakulaza chini ama ni heri tu wewe mwenyewe basi ujisalimishe useme basi mimi Obinna, ama ufanye basi mafans wajue tu ni wewe.
So unasema hata akitumia tricks gani wewe hauna?
Hawezi, hawezi bro. Yeye mbetu nitakwambia hawezi kaka, kangu hawezi. Maanake mimi siwezi hivi. Si ati nilikuwa nimenyamaza mimi ni mjinga, si ati nilikuwa ni ile tu nilikuwa na maumivu ya basi ya kuvunjika mkono. Maanake sasa hivi mimi sina utu.
So unajua mimi nimetoka nikienda huko, nimebeba my holy water na kila kitu nikitoka. Once nimeingia kwa hiyo plot na kuingia ndani, ndio nilikuwa confused. Nikienda kuingia naenda kuguza sioni maji, nashindwa what's happening. But nikasema mwanzo mimi namwamini Mungu, najua kwamba Mungu ndio muweza wa kila kitu.
Ndio maana
Mimi nikaingia tu. Na kusema ukweli, hakuna mtu yote ameumia, hakuna mtu yote ameumia, ila Sally chenye amefanya, but pia mimi najua ni Sally because I know how Sally talks.
okay. Yeah. Kile ambacho mimi nitawaambia ni kwamba ndaambia mafans. Ningelikuwa hapa basi ningezuia vitu zingine waione sura ya Sally yenyewe.
Ila ulikataa kwenda.
Ila nilikataa kwenda manake ningeharibu tu tena. Manake siku hazikuwa zimeisha kadhaa ambazo niliambiwa nisifai kumkaribia. Na Ramsey pia angelienda pale manake pia tulikuwa naye tuliambatana naye.
Sasa unajua ukiongea hivi anatazama huko, hamna shida yote.
Najua anatazama. Na kile ambacho nitakwambia basi jisalimishe, basi jionyeshe sura yako. Acha kuonyesha sura ya wengine basi utampata yako sawa. Jionyeshe tu sura yako, hivyo tu nitamwambia Sally ajionyeshe sura yake. Mbona hataki kujionyesha basi yeye mnyonge? Akubali najua basi mimi Obinna mimi nitasalimisha basi nitatoa. Kile ambacho kinaniuma ni yule mama mboga ambaye alimdhulumu. Hiyo kitu iliniuma sana. Wachana vitu zingine ambazo zilimpotea. Huyo mama basi anafaa haki. Nikiachana na hivi nitakuwa nimemnyima haki yake. Anafaa basi adhihirishe haki kwamba haki inaimarika na ipo na ipo. Waelewa? So mi lazima nichangamke basi ning'ang'ane huku na huku basi nionyeshe basi haki ipo. Justice must prevail bro. Yeah.
So guys, kuna wengine walikuwa confused na ndio maana nikamuita Obinna hapa. At least sikia Obinna anasema nini, because pia mimi nilikuwa confused, but mimi from the mtu venye alikuwa anaongea I knew that kuna kitu iko hapa, na kuingia vile mtu anajificha sura hataki aonekane, I know like there's something that inaenda wrong hapa. But so guys, I think mshajua kila kitu kinaendelea. So mi kama Levyne TV niko hapa kuleta everything. Sasa akiniita huko mimi sitakataa kwenda. I'll go. Akiniita nitaenda, nitawaletea everything. Obinna akiniita nitaenda, sitaegemea upande wote. Ila mtu akiwa na makosa nitamwambia ako na makosa. So guys, stay tuned at Levyne TV. Kindly remember to like this video, give out your comment about this, na pia stay tuned na pia share. So guys, until next time, thank you.